PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Au ile kuzikwa au umezikwa umefufuka?
Hamna mwanangu, yaani kitu ambacho ukijui ni kwamba kila kitu kinawezekana. Mimi kitu chochote alichofanya binadamu mwenzangu naamini kabisa, na mimi nina talent na mimi nina mashabiki, kinawezekana kufanyika. Ni kweli ngoma yangu ndo ngoma ya kwanza ya Singeli ambayo kaimba msanii wa Singeli akiwa yeye kama yeye, umeelewa? Sijui iko pale namba 3. Sawa, na mipango yangu sio kushuka mzee, ni kupanda. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu kwanza Mungu, nishukuru mashabiki ambao wanaendelea kunisupport. Kiukweli nimekaa muda mrefu sana sijatoa nyimbo, zaidi ya miezi 5 au 6 hivi. Umeona? Sababu nyimbo ya mwisho mimi kutoa ilikuwa yangu mimi kama mimi ilikuwa ningekuwa demu. Ningekuwa demu ilikuwa na miezi 9. Umeelewa? Nikaja nikatoaga Miss Buza ile na Rayvanny. Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki zangu walikaa muda mrefu sana hawajanisikia. Lakini wamekuja wamenipokea kwa mapokezi makubwa, mimi mwenyewe sikutegemea. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nashukuru Mungu na chochote kile ambacho mimi unaona kinatokea kwenye mziki wangu nastahili
kabisa sifa zako.
Ya, hata kama kuna msanii anakuwa ni hater wangu mimi, sawa, kwa ile nafasi nilokaa au kwa hizi show ninazofanya, inabidi ajue tu kwamba chuki hazitakiwi, nafasi alokuwepo ndo anastahili.
Watu wanakuambiaje, yo kapata sababu siku hizi chawa Diamond unaambiwa. Monde akiamka asubuhi yeye huyu. Mara yeye huyu. Na kwamba ndio maana bwana Doma kana na kiki kuliko wasanii wote wa Singeli.
Sio kweli. Sio kweli mzee. Sio kweli. Yaani kitu ambacho watu wanatakiwa elewe kwamba sio kweli. Sawa. Diamond mimi ni brother, ni familia, labda niseme hivyo, na ni mtu ambaye ananisupport kwa namna moja au nyingine, umeelewa? Lakini kwa kusema kwamba Dulla Makabila labda eti wenzake labda yeye anaonekana yeye kwa sababu ya Diamond, sawa. Huko ni kumtia ubaya Diamond. Umeelewa vizuri? Ni kumtia ubaya Diamond. Kwa sababu Diamond mwenyewe mimi ningekuwa Galasa, sawa, asingenisupport. Mpaka ananisupport, ina maana anajua kabisa Dulla anajua. Afu Diamond muziki anaujua. Anaangalia utunzi, anaangalia melody, so, anaangalia idea. Mzee mimi nina mataito. Yaani mimi ndugu yangu nikisema natoa nyimbo, yani watu wanaacha shughuli zao wanasikiza nyimbo yangu. Wanangu wananishangaga, naandika nyimbo mpaka mara mwisho natoa ningekuwa hii nyimbo yangu hii Nimegeri Kufa. Ndani nina nyimbo 4 ambazo zipo tayari. Sawa, tena nyingine nisharekodi yani kama juzi yake. Wao wanajua natoa zile ujue. Asubuhi naamka naambia oya, tunaenda kushoot Nimegeri Kufa, watu wanashangaa. Dulla vipi sasa? Kuna wengine kwenye Nimegeri Kufa kule majina yao sijayapaisha, nimeyapaisha kwa zile nyimbo. Ikawachanganya kidogo. Huyu anatoa nyimbo ile, mimi jina langu liko huku, chambia mchumba wangu nyimbo nataka kutoka. Wananiharibia target, umeelewa? Nikamwambia sikilizeni. Kwa ukimya wangu nilokaa, hatuwezi kutoa nyimbo hii. Hebu kwanza tuatilie lijiwe kwanza. Babu Nimegeri Kufa, mtu akisikia tu bana nyimbo Nimegeri Kufa, mtu anaogopa. Mimi title zangu mwanangu zote zinatisha.
Hatari.
Hata mimi muziki naosikiliza, muziki mimi naosikiliza sana sana Bongo Flava. Sawa? Singeli pia nasikilizaga lakini ni mara moja moja sana. Alafu msanii yoyote ili ufanye kitu kizuri, muziki unaosikiliza na unaofanya vile vinatofautiana. Umeelewa sijui? Ukifanya singeli, ukisikiliza sana singeli, unakuwa kuna vitu utapoteza. Lakini ukiwa muziki unaosikiliza na unaofanya vinatofautiana, hapo kidogo fresh.
Dulla, kwa nini ulitaka kufa fu umegaili?
Ni kwa sababu ya umeona bwana. Ndo kama hivyo unakuta unataka kufa leo unakumbuka kibao kata. Da mwanangu unajua kibao kata noma.
Mimi sijui bwana. Hivi kuna raza gani kwenye kibao kata mzee?
Babu sema ndo tunakatazaga tu kurekodi, ni hatari.
Kuna nini Dulla? Hebu nifu.
Hatari. Yaani wewe kama unajifaa kujibrand uende kwenye kibao kata baba yangu, shauri yako. Kibao kata.
Inakukosha.
Wewe kama nilivyofikiria kila nikiwaza kibao kata wale chula na paga. Yaani huwezi kufa. Umeelewa sijui? Pengine demu wangu nazikwa leo ikijua anaolewa. Sasa imagine demu wako unazikwa alafu ikijua anaolewa.
Sema hilo kama kweli Dulla tulia. Hilo kama kweli mwana dada yetu baada ya kurudi Marekani, Sweden, kuna mawe mjini. Akarudi na kitu tuambie katoa, alafu full mzee keka status sasa hivi kwenye kiposti posti Insta. Sasa hivi anaposti posti hivi mzee na vipete pete. Dada yetu Penzi batili.
nani?
Penzi lilipewa na upepo.
Amna wewe, sijai kumwimba mtu mimi kwenye maisha yangu. Mimi naimbaga muziki najiimbia mimi kitu kinachonusu mimi. Ile nyimbo ukisikiza watu wanasema ndio maana nikamtia Fela nikamweka Tale. Yaani watu wangu wanaonizunguka ndio nimewataja mule. Mimi sina mambo ya vijembe mwanangu. Mkinizingua na kuchana kama Mbosso hapa. Mbosso kazingua nimempa live. Umeelewa vizuri? Kashakuwa star Mbosso, anamiliki hela nyingi. Alosto zile za kuwapiga watu sijui ndole mifukoni aachane nazo. Wewe unaona anakutania Mbosso kumbe yuko serious kabisa. Yaani sio kama anakuwa na shida na ile hela, sema ana ile alosto tayari ipo kwenye damu. Kwa Mbosso mkipata muda mwambie, yaani Mbosso akikuona popote kama una matani naye, hana tabia kutia mikono mfukoni. Bro, hajawahi kukosea mfuko ambao anatia yeye kidole. Ndio huo huo wenye hela. Na kama siku una hela kabisa Mbosso, au utani anabadilisha, ataita utani mwingine. Sasa wewe binadamu gani huyo?
Huyo aache.
Yaani hiyo ni kalama kajaliwa na Mungu. Yaani talent ni kuimba, ila hiyo ni kalama, ina nguvu kuliko, yaani hiyo ina nguvu kuliko hata kipaji chake cha kuimba.
We.
Mimi nakwambia kichangu. Yaani Mshedede mwenyewe anajuaga na mimi nikimwona Mshedede hela zangu nakaga nazo mfukoni. Na kama nikikaa nazo mfukoni nikimwona nikisitoa ningesikia hivi mkononi. Akija, naambia mwanangu, sasa wewe unajiuliza, wewe unajuaje mimi maeneo yangu naweka hela?
Mpaka mkononi.
Ah, yeye Mbosso hatari sana ndugu yangu.
Bwana Mbosso bwana anakwambiaje Dulla Makabila? Janja yake yote anapenda visu. Lakini akiachwa analia huyo. Ananifuata mimi blaza nibembeleze baba kweli baba.
Mbosso kwa sijawahi kumfuata. Hilo kwanza kwa wadanganya cha kwanza. Mbosso sijawahi kumfuata. Sawa. Alafu Mbosso kitu ambacho hamjuagi. Unajua mtu ambako anamfuata mtu akubembelezee. Unajua watu fulani wanaobembelezea watu wanakuwa romantic, wewe unaelewa. Sawa. Mtu romantic ndio anafuata shemeji, msikilize mwenzio. Mbosso ni mtemi.
Eh?
Yaani Mbosso mtemi. Yaani Mbosso ni muona mule sijui ile, sijui anajifanya sijui anaimba sijui biriani ya ngamia vitu gani. Mbosso hana yale mambo.
Eh.
Hana lolote ule pale. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kutoka hapa tena matatizo yangu ya mapenzi nikamfuata Mbosso. Eti Mbosso nisaidie kakaangu, ongea. Ili aongee na shemeji yake lazima yeye mwenyewe awe romantic. Asa yeye mwenyewe background yake inatisha. Yaani kama nakutajia background ya Mbosso alikotokea Temeke huko kazi alizokuwa anafanya, huwezi kufanya naye interview ukiwa na simu zako mfukoni.
Makubwa hayo.
Ndio hivyo yani tunasemaga nani talent na hela hizi tunazopata zinatubadilisha. Lakini Mbosso yani anaweza mara nyingi mimi akionaga hivi Mbosso na hiyo mwenyewe anajuaga, akionaga hivi Mbosso lazima aingizage mkono mfukoni. Na akiingiza mkono mfukoni hivi alivyokuwa yule mtoto jinsi alivyokuwa jinsi buzi ilivyokuwa kwenye damu. Yani mkono, yani mfuko unaingiza mkono ndio huo ambao ana hela. Kwa hiyo akiingiza mkono mfuko huu anatoka na hela kama 30,000 40,000. Si unajua? Na kama siku ya pili akija, wewe usitajua huyu yule kule anakuja, unahamisha zile unazeka huku. Yeye akija anazunguka anaanza na mfuko ule ule. Sasa mimi nashangaa, huyu anajuaje? Umeelewa? Na huko anakutania kama kitoa laki anakurudishia 60,000. Umeelewa? Kwa ni mtu ambaye ile kitu ipo, yani sometimes anakuwa na lost na kupiga ndole. Ni mwanangu lakini namjua vizuri yani, umeelewa?
Ah, yani ana misimisi kabisa.
Kwa hiyo mwanangu Mbosso mimi hawezi kuwa mshauri wangu wa mapenzi hata siku hiyo.
Kwa Mbosso Dulla Makabila akakukataa.
Yaani hawezi Mbosso. Mbosso hawezi kuwa mshauri wa mapenzi hata siku moja. Anajifanya mimi nimepiga matukio makubwa, Dulla wewe hujateswa sijui nini. Hamna tukio lote alilopigwa yule, yule ndo kawapiga watu matukio.
Yule ndio maana adumu.
Sawa. Yaani yule ndo kawapiga watu matukio.
Ndio maana adumu.
Nakwambia blaza, yule kawapiga watu matukio. Tatizo lenu mkiona Mbosso anaandika location pale juu sijui Mombasa, sijui USA, si vitu gani, mnasahau kama yule ni Temeke boy.
Eh?
Umeelewa? Yule ni kijana wetu sisi ambaye tuna matukio yake.
Kabisa. Alafu mnafahamiana nyinyi? Kitambo.
Sisi tumeishi bana familia moja bana, mkubwa na wanawe. Kipindi hiko mimi nilikuwa naimba Bongo Flava, Mbosso ndo alikuwa anatufundisha kuimba, Mbosso, Aslay pamoja na Kayumba, na kuna mwalimu tena alikuwa anaitwa Beka. Hata mzungu ambaye elewi lugha. Sawa. Ukimuelezea, sawa, nyimbo zangu mimi kwa lugha yao kwamba bwana hapa kuna nyimbo bana za ukijana. Akisikia tu bana hii hapa sijui ningekuwa demu. Nimegari kufa. Mbosso ni kumedamshi. Umeelewa vizuri? Mtu lazima afanye nini? Aogope. Ni title ambazo zinaogopesha alafu zinaishi.
Kabisa.
Na mimi ndo msanii pekee ambaye naimba nyimbo ambayo au idea ambayo haijawahi kuimbwa. Mzee. Media yangu sikumsikia mtoto kaimba. Kwa sababu unaumiza sana kichwa. Akili yangu inasafiri mno kwenye uandishi mwanangu. Nimeishia la saba, sijajua ningesoma hadi form 5 4 kuingia kweje.
Mimi ninavyokutabiria wewe.
Ungekuwa kama daktari.
Sikuwa na huo mpango wa kuwa daktari kwa sababu mimi ujue nilikuwa shule lakini nilikuwa sizimii shule, si unajua.
Sasa ungesoma ungekuwa kama daktari Lema.
Nisingekuwa daktari wala nini.
Hapo ungeenda kukaa Marekani wewe.
Hamna, hapana. Mimi ni mbongo kabisa reality.
Wewe
Mimi mwimba singeli babu.
kabisa.
Naimbia wanangu wa Temeke, wanangu wa Buza, wanangu wa Mbagala, Mwananyamala. Yaani si unajua mwanangu ile Temeke huko Mburahati ya.
Kwani hela hivi Dulla, hela inaweza kumbadilisha mtu kabisa?
Kwa ajili gani?
Yaani hata maisha nini, yani unyamwezi, marafiki, yani kuna vitu ambavyo hela inaweza kumbadilisha mtu.
Mimi sina marafiki tofauti. Wanangu ndo wale wale. Sina mwana mwanangu K Prince hapa. K Prince niko naye mwanangu toka siku ya kwanza niko ghetto niko naye, naambia wewe shetai. Sasa hivi nataka nianze kuimba vigodoro. Alicheka sana akasema, "Yaani mwanangu uimbe na Msaga Sumu afanya nini? Wewe unataka usindikize wenzako." Kipindi niko nachola mwanangu. Michongo yangu nachola, nauza samaki wale wa kufuga wale, sijui double soda, sijui lady wale. Ndio napata hela kwa staili hiyo. Mtu anakuja na t-shirt yake namprintia nini fresh. Hata siku yote tuko pale location, jamaa alikuwa anachora msalaba wangu, alikuwa anakosea zile hati. Nikamwambia unazingua. Ashini, nikamwambia nisikilize mimi mchoraji sasa, kama hujui, kama mimi mchoraji. Hii fanya hivi, fanya hivi, chora msalaba ule wa kwenye nyimbo yangu Nimegeli Kufa.
Ile marehemu ulikuwa marehemu hapo unaelekeza mwenyewe sasa.
Kwa mimi wanangu nilokuwa nao kipindi chote ndo wale wale. Yaani mtu utakaponiona hapa nina Mopapi, hapa nina K Prince, si unajua. Yaani hilo mimi ndo chama langu, huku na picha mali hapa DJ kidogodogo, unikuti na rafiki yoyote wa kimiyeyusho au rafiki mdananda nikaja tu pu kajifanya nanijua kisa Dulla Makabila. Sina wa marafiki.
Sasa uka wa star siku hizi.
Yaani sina wa marafiki.
Kawa bomale.
Ndio maana sisi tumekuja kukaa huku Tabata huku mbali huku. Yaani eti kuja hadi ukija huku mwanangu kuja kuleta udananda inabidi ujipange kweli nauli nini hadi kufika huku kipengele.
Mdananda ashindwi.
Ndio nakwambia, na hatujawahi kusema tupo nyumbani kwanza. Yaani siku zote sisi location tunasemaga tunatajaga tu location tofauti tofauti. Na tuko makini. Tukikwambia tuko Temeke, yoyote kati yetu akipost picha anaandika location pa juu Temeke, hata kama tuko kwetu. Hatupendagi ujamaa.
Kwa unadhani kujitenga sana ni fresh?
Eh?
Kujitenga sana ni fresh.
Hakuna muda inabidi uache tu. Yaani nakumbuka kuna kauli aliongea Mbosso Khan. Mbosso alisema mwanangu Dulla, mimi ilifika time ikabidi niache tu, yani nilibidi niwache watu feki waondoke kwenye maisha yangu. Umeelewa? Yaani kuna muda watu feki inabidi waache waendelee na mambo yao afu na wewe uendelee na mambo yako.
Bwana, kwenye tasnia ya Singeli nani sasa hivi unamhofiaga sana?
Yaani
Unasema bwana huyu anakuja.
mimi sijawahi kumhofia msanii wetu wa Singeli ndugu yangu.
Kabisa.
Wanajua kuimba ila mimi najua sana. Kwa hiyo siwezi kumhofia mtu yoyote.
Wewe? Kwa hiyo unajua sana kuliko wengine.
Mimi najua mno mwanangu. Najua sana kuimba Singeli.
Wewe ndio king.
Najua sana kuchafua mazingira. Najua sana kuchezesha.
Eh?
Umeelewa vizuri? Najua kuimba, najua kuchezesha.
Sana.
Yaani mimi mwanangu wewe mlete yote.
Yote yote.
Mlete yote mwanangu.
Yoyote.
Wakusanya hata 10, 15 walete pale. Afu mimi wao wapige ndani ya kumbi, mimi nipige nje.
Wataja wapi?
Afu angalia. Wao wapige ndani ya kumbi, mimi nipige nje. Afu angalia.
Kabisa. Unamjua Msaga Sumu wewe vizuri?
Hebu nisikilize kwanza ndugu yangu. Usinitajie watu. Yaani wewe usinitajie watu. Au nawataja wachukue walete, usiwataje mmoja mmoja baadaye kaja kwa title Makabila amtukana Msaga Sumu. Msaga Sumu my brother. Msaga Sumu ni legend. Sawa. Heshima yake inabaki pale pale. Yaani heshima yake inabaki pale pale. Ila kwenye swala la kufanya muziki, yaani uko legend unakuwa unakaa pembeni. Tunaongelea sasa kujua.
Nani anajua?
Sababu muziki kuna kutangulia alafu kuna kuweza. Kuna watu wametangulia kabla ya Chibu, wewe unajua. Elewa vizuri. Sasa hivi Chibu utamwambia nini? Au Samatta sasa hivi utamwambia nini? Umeelewa vizuri? Yeah. Mimi hicho ndio ninachomaanisha.
Bwana tulijua mzee unaweza ukakaa ukatoa ile goma lako na Diamond, maana zile picha zilitapakaa. Watu wanakuambia hili goma hili, ndo katoka. Katoboa hili. Hili Dulla hii sasa hivi atanua Prado na yeye. Baba vipi? Mbona umetoa hii? Kwa nini usingetoa ile ngoma na Diamond mapicha picha kibao? Toa umetuandikia coming soon kwa Kiingereza Dulla.
Kitu ambacho watu hawajuagi. Sawa. Unajua mimi nimetoa hii nyimbo hii Nimegeli Kufa kwa sababu. Unaelewa? Yaani mimi Diamond ngoma tuko kwenye mpango na nini wa kufanya, si ndio? Na naamini kabisa Mungu atajalia itaisha, itafanyika. Lakini lazima nimuoneshe kabisa Chibu kwamba mimi na deserve kufanya ngoma na wewe. Yaani sio kama mimi mzigo, yaani mimi sio mzigo kwako. Ndio maana kipindi tupo kwenye baadhi ya process za kufanya hiyo ngoma, mimi huko nafanya nini? Natoa pia project zangu nyingine.
Sio, umeelewa vizuri point yangu?
Kuelewa vizuri.
Kwamba mimi kwako sio mzigo, nastahili kufanya kitu na wewe. Unastahili kivipi? Ndio hivi. Ningekuwa demu, si unajua? Mimi sibuza, si unaelewa? Mara tumekuja tumefumua lile dua. Umeona? Hii hapa nimegaili kufa. Yaani unamuonesha kwamba bro wewe unachoelewa nini ndugu yangu, basi tuue.
Unamshawishi.
Ndio hicho ninachomaanisha. Yeah.
Kabisa.
Yaani sawa sawa mtu na baba naye, mimi nataka bana wewe bodyguard wako. Si ndio? Ah bwana wewe uwezi bako nilinda mimi. Afu ghafla anapita mtu, wewe nini blaza mimi unaweka vitambaa wewe? Una lolote? Maana sijui au anamtukana hata ule ule bosi. Wewe unamzingua ule mtu mbele yake yani. Yaani pupu mtu kazima. Mara umemuonesha kwamba bwana mimi nastahili. Hicho ndo ninachomaanisha.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.